Tunajifunza kuhusu historia ya mwanamke aliyehifadhi shahawa za mwanaye aliyefariki kwa saratani ya ubongo ili aweze kuwapata watoto wengine. Rajashree Patil akiwa ameketi karibu na picha ya mwanaye aliyefariki kutokana na saratani ya ubongo, aliweza kutoa historia ambayo kamwe watu ni vigumu kuiamini. Tunaendelea kujifunza juu ya mwanamke aliyetumia mbegu za kiume za mwanaye aliyefariki kuwapata wajukuu. Miaka miwili iliyopita, Rajashree Patil alipoteza mwanaye wa miaka 27 aliyefariki kutokana na saratani ya ubongo. Huku akipata changamoto za kuweza kuishi bila mwanawe, Rajashree alitumia mbegu za kiume za mwanawe ambaye alikuwa hajaoa zilizohifadhiwa ili kupachika mimba kwa mwanamke mwingine aliyeikuza. Hatua hiyo ilifanikiwa na mama aliyepachikwa mimba hiyo akajifungua watoto wawili pacha. Rajashree amemtaja mmoja wa pacha hao jina la mwanawe. Hiki ni kisa kisichokuwa cha kawaida cha mwalimu mwenye umri wa miaka 49 kutoka India ambaye alikabiliana na changamoto za kila aina ili kutomsahau mwanawe aliyefariki akiwa na umri wa miaka 27 kutokana na saratani ya ubongo. Akisaidiwa na mama aliyekubali kupachikwa mimba hiyo kwa lengo la kulipwa, mwanamke huyo alifanikiwa kupata watoto wawili, mmoja akiwa mvulana na mwingine akiwa msichana. Anasema kuwa ni njia mojawapo ya kuhakikisha kuwa mwanawe anaishi tena na tena. Baada ya kufuzu kutoka chuo cha uhandisi cha Sinhgad mjini Pune, mwanawe Rajshree Prathamesh alielekea mjini Ujerumani mwaka 2010 kwa ajili ya kusomea shahada yake ya masomo. Prathamesh alipatikana akiwa na uvimbe katika ubongo wake mwaka 2013 na baadaye kufariki miaka mitatu iliyofuata. Mwaka 2013 kijana huyu alipatikana na uvimbe wa ubongo na kufariki mwaka 2016, lakini mbegu zake za kiume zilihifadhiwa na baadaye kutumiwa kumpachika mama wa mimba za biashara aliyejifungua pacha hao. Mjini Ujerumani, mama huyu aliwahi kusema akiwa huko kwa ajili ya masuala ya mwanaye, akasema kwamba najivunia kuwapata mapacha hawa wa uzao wa mwanangu kwa sababu ni zawadi ya kipekee. Nilimpenda sana mwanangu, alikuwa mwerevu sana shuleni na alikuwa akisomea shahada katika uhandisi nchini Ujerumani alipopatikana na uvimbe huo, ikiwa ni awamu ya 4 ya saratani katika ubongo wake. Madaktari walikuwa wamemwambia Prathamesh kuhifadhi shahawa yake kabla ya kuanza matibabu ya kutumia kemikali ya miale, na alisema kuwa Prathamesh ambaye alikuwa hajaoa alikuwa amemchagua mamake aliyemzaa na dadake Dainashri kutumia shahawa hiyo baada ya kifo chake kuwapata watoto wengine. Picha fulani imekuwa ikiwaonyesha pacha wawili, mmoja wa kike na mwingine wa kiume, huku wakijulikana kwamba ni mapacha waliopatikana kwa mbegu ile iliyohifadhiwa ya kijana yule aliyekufa kwa saratani ya ubongo. Wakati huo huo, Bi Rajshree hakubaini kwamba hiyo itakuwa njia ya kumpata mwanawe tena. Shahawa hiyo iliyohifadhiwa ilichanganywa na yai ambalo halijulikani mwenyewe na kupachikwa kwa kizazi cha mwanamke anayefanya biashara ya kukuza mimba, na hatimaye watoto wakazaliwa. Baada ya mwanawe mwenye umri wa miaka 27 kufariki kutokana na saratani ya ubongo miaka miwili iliyopita, Rajashree alikataa kuomboleza na badala yake alitumia shahawa hiyo ya mwanawe kupata wajukuu hao. Pacha hao waliozaliwa Februari 12 na Rajashree aliwapatia majina ya Prathamesh baada ya jina la mwanawe Presha, na jina la mwanawe wa kike akamuita Presha, yaani zawadi ya Mungu. Dr. Supriya Puranik ni mtaalam wa masuala hayo ya kutunza mbegu za kiume kwa muda mrefu katika maabara mbalimbali katika hospitali ya Sahyadri. Aliwahi kusema kwamba alikuwa akisukumwa na lengo la kumpata namna ya kuhifadhi shahawa za kijana huyu aliyekuwa akipoteza maisha akiwa na umri mdogo. Dr. Supriya Puranik alisema kwamba huku akisukumwa na lengo la kumpata mwanawe ambaye ni aliwahi kusema kwamba Yeye kama mtaalamu wa IVF katika hospitali ya Sahyadri alisema mbinu hii ya IVF ilikuwa kitu cha kawaida, lakini kisa hiki kilikuwa cha kipekee sana. Hakika ukiyashangaa ya Musa utayaona ya Firauni. Hiki ni kitu ambacho kinashangaza wengi, lakini ilimpatia muhusika matokeo chanya. Alitamani kwamba ingekuwa hivyo na ikawa hivyo, na akapata majibu mazuri. Wakazaliwa watoto pacha wawili waliorithi jina la mwanaye aliyefariki na mtoto wa kike ambao wataendeleza mwendelezo wa uzao huu.